Yani taarifa ile ambayo iko natolewa ya ile zuio, na hata Amos Makalla mwenyewe aliposti, mzee wangu, watu wameichukua kama mnatuchezea.
I don't want. Nyie mnatuonaje sisi?
Kwa sababu watu wanaamini kwamba jeshi ya polisi haiwezi kuzuia Chama cha Mapinduzi. Uko naona eh? Kwa sababu tuliona hapa juzi kuna matukio yalitokea ikiwemo ya wapinzani kuwekwa ndani na kitu gani, na yote ilikuwa ni issue ambayo inahusiana na mikutano na kitu gani na maandamano. Sasa hii katibu wa itikadi na uenezi iko na ziara, anazunguka maeneo mbalimbali, na tuliona taarifa yake ilitoka atakuwa na ziara ndani ya mkoa ya Arusha, na kati ya sema alikuwa hata aende ilikuwa ni Ngorongoro, lakini taarifa ya jeshi ya polisi Arusha imetoa taarifa kwamba imetoa zuio hamna kufanya kitu gani?
Kutana.
Mkutano. Sasa tuachane na hizo maneno watu wanaongea hiyo kama vile mnatuchezea ama mnatuzuga, watu wakiamini kwamba polisi haiwezi kuwazuia Chama ya Mapinduzi. Sasa hiyo ni fake. Turudi mwenye uhalisia. Mfano hata mimi ndo ningekuwa RPC ya mkoa ya Arusha, lazima ningezuia mkutano isifanyike eneo hili.
Kwa nini?
Hata ingekuwa ni wewe, hata angekuwa ni nani, ndo RPC.
Asisema kwanza kwa nini? Usizungumze hata ni wewe.
Ndo niko nakuya.
Kwa nini?
Ndo niko nakuya. Kwa sababu wa hali ambayo iko kule. Ukiruhusu mkutano ya kisiasa ingie mule ndani, unaenda kutengeneza tena
Bomu.
ama unaenda kuibua, tunaweza tukasema vitu ambavyo vilikuwa viko natulia. Juzi tuliona walienda pale viongozi wakuu, Tuna alienda mkuu ya mkoa alikuwa pale. Tunaona pale pia waziri wa katiba na sheria alikuwa pale, Profesa Kabudi. Lukuvi pale alikuwa pale pia waziri sera, uratibu na bunge alikuwa pale, na wakazungumza yale ambayo wanasema wao kama serikali wameagizwa na Mheshimiwa Rais kuyazungumza. Wakazungumza, tukaona zile mgomo ya wale wakazi ya Ngorongoro ikawa imetulia. Tangu pale tunaona hali ni shwari. Kwa sasa hivi mtu pekee anaweza akaenda pale akazungumza ni Mheshimiwa Rais pekee na sio mtu ingine. Ukisharuhusu tena mwanasiasa kuingia, huwezi jua anaenda kuongea kitu gani, huwezi jua jinsi anaingia pale kitu atakayoongea anaweza ikaibua kitu gani. Sasa ndio tunasema taarifa wa kiintelijensia. Huwezi ruhusu, sio CCM kama jinsi ambavyo kunazuiwa, wala sio chama kingine yote kama vile tuseme ni nani tunasema ni Chadema. Sasa tukue pia hata ukiangalia kwa mtazamo wa vyama ya siasa mwenye hii issue wa Ngorongoro, ukiangalia CCM ambao ndo chama tawala, chama ambayo iko naongoza nchi, walikuwa na msimamo yao kitu gani wa kuhusiana na issue wa Ngorongoro, ambao hiyo msimamo yao ni kati ya vitu ambayo watu wa Ngorongoro walikuwa hawafanyi kitu gani?
Hataki.
Wanaona sisi hatutaki, tunataka namna fulani.
The Bantu, The Bantu.